Shalom watakatifu wa Mungu. Napenda kumshukuru Mungu kwa neema hii. Kwa majina naitwa Olivia Agostino, nimetokea Gongo la Mboto, ni mtoto wa Nabii Sanga. Amina. Nawapenda sana. Napenda kuwashuhudia kwamba wana wa Mungu nawashukuru sana kanisa. Kwanza napenda kumshukuru BABANGU wa kiroho Nabii Sanga kwa maombi yake. Grupu nzima la wamama wa POG Family Ministry mulikuwa pamoja na sisi toka tunaanza safari ya mtoto wetu Tadeusi Erasmus Ngimbwa, mulikuwa pamoja nasi, hamkutuacha. Tulipokuwa tukianguka, maombi yenu yalitutia nguvu. Roho Mtakatifu anisaidie.
Jitie nguvu mama, jitie nguvu, mwaibishe shetani kwa sababu umekwisha shinda. Yesu Kristo ni mwaminifu. Umeshinda.
Nawashukuru sana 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 sana. Mulikuwa upande wetu, hamkutuchoka. Kila mahali nilikuwa nawaambia mama wa maombi, mwenyekiti Mama Igomole, Mungu akubariki. Nilikuwa namsumbua sana kutuma kwenye grupu, muniombee sana, mututie nguvu. Kijana wetu siku ya mwisho alipiga simu, alikuwa anakaa huko hostel na mwenzake, akasema mama, leo tunataka niende kanisani, baba anitumie nauli. Kweli baba akatuma nauli. Alikuja hapa amechelewa, alikaa hapa. Jana yake alikuwa amekuja nyumbani kwangu, lakini hakusema nauli. Wote tulikuwa tuna ibada kila siku la jioni kusali. Akaniita akasema, mama, nina safari, nataka kusafiri. Tukasema una safari? Akasema na safari, lakini nzito, ila mtanisindikiza. Tukasema unaenda wapi? Akasema na safari. Alirudia mara tatu. Basi tukaacha hapo hapo. Alikuwepo baba yake na mdogo wake anaitwa Mati, naye yuko chuo anasoma. Akaondoka. Hiyo wiki Ijumaa ilikuwa saa 6. Kwangu alikuwa amekuja Ijumaa 4. Ilikuwa saa 6, baba ananipigia simu. Anasema Tadeusi amedondoka chooni. Kasema amedondoka chooni? Akasema lakini wamemtoa na mimi niko hapa, kama unaweza ufike. Basi nikapanda gari nikafika pale walikokuwa anakaa, akawa anaongea anacheka, akasema mimi nimeshakuwa mzima. Tukaomba tukashukuru, nikashirikisha mtumishi wa Mungu wa hapa hapa akamuombea. Basi akasema mimi niko vizuri tu, maana yeye usingemuelewa akisema anacheka tu, wote mnaelewa. Basi tukaenda nyumbani tukamwacha. Asubuhi mdogo wake anatupigia simu, anasema Tadeusi haongei. Tukakimbia na baba tukafika pale, tukampeleka hospitali, akapata matibabu hospitali moja iko hapo Riverside. Wakamchoma sindano, alikuwa anadai kichwa. Hapo nikashirikisha watumishi wa Mungu hapa hapa, hata dadi nilimtumia message. Basi tukaendelea kuomba, tukaomba, tukaomba, lakini mtoto amesinzia, wala hawezi kufumbua macho. Tukalala pale. Asubuhi wakatupa rufaa, wakasema mwelekee Mwananyamala apate vipimo zaidi. Tukaelekea Mwananyamala, hapa hawezi chochote, akapelekwa ICU. Tukakaa pale, wakapima vipimo, wakasema na uvimbe mkubwa huko kichwani, ila hatujui huu uvimbe umesababishwa na nini. Wakaturufaa Muhimbili. Hapo kila mtu nilikuwa nampa taarifa. Tukaelekea Muhimbili kupiga picha nao, wakasema na uvimbe lakini haujasababishwa kudondoka. Huu uvimbe nao siku nyingi, Lakini tukajua hii ni kazi ya shetani. Kama ni kazi ya shetani atapona, kama ni kazi ya Mungu mwenyewe Mungu ndo anajua, Mungu neno. Basi tukakaa pale, tumekaa pale kama wiki. Watumishi wa Mungu wengi mlitufuata pale, mlikuwa mnakuja pale, wakamfanyia operation, wakakuta mishipa ilikuwa inamwaga maji nje ya ubongo wake. Hapo ndo mauti alimpata, Mungu akapendezewa naye. Nakumbuka ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 8 akatwaliwa. Lakini watumishi wa Mungu mlituombea sana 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 sana. Tulipata ujasiri, tulipata nguvu. Ilikuwa ni nguvu kubwa, haikuwa nguvu ya kawaida. Kama ni nguvu ya mwanadamu tusingeweza chochote. Maana mtoto alikuwa anaonekana amelala, hakuna mahali alikoonyesha
Jikaze mama. Jikaze mama.
Hakuonyesha udhaifu. Alikuwa anaonekana amelala. Chakula alikuwa anakula kama kawaida, ameshiba, yani amenenepa, ungefikiri labda ataamuka. Basi nakumbuka ilikuwa tarehe 5 asubuhi sana, najiandaa niondoke. Baba ananiambia usije, Tadeusi amelala, Kunenu kapendezewa naye.
Jitie moyo mama.
Basi tukaanza maandalizi, nikawapa taarifa, baba akawapa taarifa watu wote wa POG family. Maana pale tulikuwa kama picha. Hakika nimemuona Bwana.
Amen, amen.
Katikati ya makumi elfu nimemuona Bwana.
Mshangilie Bwana Yesu.
Nimemuona Mungu neno
Mtukuze Jehova wetu kwenye hili.
akitutendea maajabu, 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 maajabu. Nikakumbuka Elisha, Gehazi anatoka nje. Roho Mtakatifu ameniimarisha, siogopi. Elisha anatoka nje, anamwambia Elisha nabii, anasema ole wetu Bwana wetu, twende wapi? Nje kuna magari ya moto yametuzunguka, tutafanyaje kutoka nje? Lakini Elisha akamwambia usiogope, tulionao ni wengi mno kuliko wao walionao.
Amen.
Hakika mimi nimeona tulikuwa wachache kwa macho ya damu na nyama, tunachekwa pale Muhimbili kwa sababu walikuwa wanakaa vikosi.
Shangilie Bwana Yesu.
Sisi wa Yesu tukiwa wachache, wao kwa kutubeza wakiwa wengi. Lakini tulimuona Bwana. Nimemuona Mungu neno akinifunga mushipi, akimfunga mushipi baba yangu hapo Auda Kisingimbwa, mdogo wake Egidi Usingimbwa, tukashangilia ushangilio mkuu. Bwana harusi wetu ambaye ni Tadeusi alipata heshima ya ajabu, akatuheshimisha Mungu neno.
Amen.
Ha? Nikaona wamama wa POG Family Ministry walikuwa wengi Muhimbili, wamama wakanitia nguvu, wakatutia nguvu, vijana wangu wa kike na wa kiume, Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Hakika wamama tuna watoto hapa, tuna watoto wa kututoa aibu. Wamama mmetutoa aibu, mlituvua mavazi ya aibu. Jehova Wedi akatuongoza hatua zetu, msiba ukaandaliwa vizuri. Alifariki tarehe 5, tarehe 6, tarehe 7 tukaanza safari ya kwenda Bukoba. Tulienda na amani, hatukupungukiwa kwenye mfuko wetu. Tulilishwa, tulinyweshwa na Mungu neno. Nikasema kama we Mungu neno uliweza kulisha watu 5,000 kwa mikate 5 na samaki 2, hakika hatutapungukiwa. Kweli hatukupungukiwa. Nyumbani chakula watu walikula, walisaza, watu walikuwa ni wengi, ni wengi, ni wengi. Wengine walitoka Geita alikosomea sekondari, wengine vijijini, wengine walitoka kila mahali. Wakakaa pale wakasema tutaaibika, hakika tukuaibika. Nimemuona Mungu neno. Jamani, tumuombee sana baba yetu Nabii Sanga. Tumuombee sana baba yetu Nabii Sanga. Hata unapokuwa unapiga magoti, acha kuombea ya kwako. Muombee Mungu azidi kumtia nguvu. Ninaomba mtumishi wa Mungu aje awashuhudie pale.
Mimi napenda kumshukuru Bwana Jehova wetu, Mungu wa baba yetu Nabii Sanga. Kwa kweli Safari yetu ilikuwa nzuri, kwa hiyo mambo yalienda vizuri na tunashukuru sana Jehova Wedi. Tunawashukuru wote, tunamshukuru baba yetu Nabii Sanga na wote walioshiriki pamoja na jumuiya nzima ya POG. Tunasema asante. Namruhusu.
Wana wa Mungu, tumushike Mungu neno. Kila hatua tumushike Mungu neno. Tusimuache, anatufunika aibu zetu. Anatuvisha, anatulisha, anatunywesha. Hata katika changamoto ukimuita anaitika. Anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makuu usiyoyajua. Alitufanya kuwa jasiri kila eneo, kila hatua. Wana wa Mungu, na washukuru. Sijui kila mmoja mmoja ningesema nimfikishie shukurani, siwezi wa mama. Mungu awabariki sana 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 sana. Baba yangu Nabii Sanga huko aliko, na inama na mshukuru sana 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 sana.
Amen.
Mungu ambariki sana, maana alinivua aibu zangu.
Amen.
Wengi walikuwa wanasema kiko wapi, tutaona watafanyaje. Maadui waliinuka wengi wengi. Mtumishi wa Mungu, nilikuwa nakufahamisha niombee, nafika mahali mimi siwezi. Nilikuwa nashindwa, nasema muniombee. Niliwasumbua sana na baba yangu nilimsumbua sana sana sana. Nikasema mtuombee, huku tuna vita vikali, maana vilikuwa vinazuka mara usiku wa manane, mara mchana, lakini Bwana akatushindia, akawakamata makano yao, tukarudi salama. Mungu awabariki.
Amen. Amen.
Kwa hiyo wana wa Mungu, tumpende huyu Mungu neno. Mimi nina shuhuda kama zote, ila ipo siku Mungu atanipa kibali kama alichonipa leo. Mungu neno amevusha wengi, wagonjwa wamepona, lakini ndio maana nimesema kapendezewa na mtoto wetu. Huenda naye angefika njiani, angekuwa Ruth, mke wa Ruth akageuka kuwa jiwe. Msicheke wanangu. Angeweza kugeuka. Unajua Mungu anapenda kitu kizuri. Sasa akasema hiki chombo changu acha nikitwae bado kinang'aa. Nilipolikumbuka hilo neno nikasema Bwana umependezewa naye, jina la Bwana libarikiwe. Na washukuru sana, nimemaliza.
Amen. Hongera kwa ushuhuda mama, tunza ushuhuda wako.
Amina.
Amen.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.